If it's a sin of someone can affect someone.
Tulikuwa tunataka tuangalie ikiwa kweli dhambi ya mtu mwingine inaweza andama mwingine.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But before that, we have to define first what is sin.
Lakini kabla hiyo lazima tueleze maana ya dhambi kwa wale ambao wako hapa.
Now, for the people who are here, sin, it has been something that has been in your mouth all the time.
Dhambi imekuwa ni kitu ambayo imekuwa kinywani mwako kwa muda mrefu.
So if there's someone here who knows what is sin, he can tell us.
Kwa hivyo ikiwa kuna mtu hapa ambaye amejua maana ya dhambi anaweza tuambia.
It's a very quick question, my friend.
Ni swali ya upesi.
Give it to Catherine. We don't want to waste even a second.
Peana wa dhambi,
Sin is any immoral behavior
ya kwamba dhambi ni tabia yoyote isiyofaa ambayo haimpendezi Mungu.
that does not please God.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Someone else, because we need even around 5 people to explain to us what is sin.
Mtu mwingine, kwa sababu tunahitaji hata watu zaidi ya 5.
Someone else.
Mtu mwingine,
My brothers and sisters.
mandugu zangu na dada, ni dhambi.
So if this question is being asked,
Kwa hivyo swali kama hili linapoulizwa,
I think all the hands should be up.
nadhani ya kwamba mikono yote inafaa yawe juu.
Because what we are dealing with it in the gospel is only sin and holiness.
Nakabiliana nayo kwa Injili. Ni dhambi na utakatifu.
So you cannot be in the gospel and you don't know sin.
Kwa hivyo huwezi kuwa kwa Injili na hujui maana ya dhambi.
So we cannot say Catherine only can answer that question.
Hatuwezi sema ya kwamba Catherine peke yake anaweza jibu.
Someone else give it.
Mtu mwingine apewe kipaza sauti.
Praise God.
Amen.
Amen.
According to me, sin is an act of doing something that does not please God.
Kulingana yeye anasema ya kwamba dhambi ni ile tendo ya kufanya kile ambacho haimpendezi Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Someone else.
Mtu mwingine peana kipaza sauti.
Praise God.
Amen.
Amen.
Sin is a bad habit that makes a person to be separated from God.
Ya kwamba dhambi ni tabia mbaya ambayo inatenganisha binadamu na Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Ocheng, you are the one to answer or something. You are raising the hand. Oh. Tell us, Dennis.
Praise God.
Tuambie Dennis. Amen.
Okay, sin is obeying the flesh, which is contrary to the spirit of God.
Anasema ya kwamba dhambi ni kutii tamaa za mwili ambayo inapigana na mambo ya roho.
Now, Felix.
Sin is the act of being disobedient to God.
Ya kwamba dhambi ni ile tabia ama tendo la kuasi Mungu.
Now, who can tell us what is Satan?
Nani anaweza tueleza maana shetani?
Who is Satan now?
Shetani nani sasa?
Give it to Fanny. Give it to Fanny.
Peana fani.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Jinsi mimi nilielewa mafundisho kuhusu shetani.
The way I understood the teachings of Satan,
Shetani wakati wewe mwenyewe wakati umekataa kumtii Mungu.
you become Satan yourself. You become Satan once you disobey the teachings of.
Of God.
Amen.
Amen. Someone else with Satan, Catherine? According to Catherine also, Satan is this.
Kulingana na Catherine anasema ya kwamba shetani ni mwasi.
Someone else?
Mwingine,
Tell us, Steve, what is Satan?
shetani ni kiumbe ambacho aliumbwa na Mungu
Now, according to Steve, again, it's also saying Satan is a creature that was created by God.
na kaasi mbele za Mungu, na ndiposa akapewa jina ya shetani.
And then he rebelled. That's why he has been called Satan.
Kwa hivyo matendo ya shetani yote ni kila kitu kiovu
So all the acts of the devil is something that is evil.
na ndio dhambi.
And that one is sin. Perfect. So all the answers here
Kwa hivyo majibu yote hapa
are perfect.
yote yako sawa.
Now also, let us read now in the book of Genesis, not Genesis, James chapter 4, verse 17.
Tusome kitabu cha Yakobo 4:17.
Now it says in Swahili, I'm reading in Swahili verse. Basi mtu ambaye hafanyi lile jambo jema analojua kwamba anapaswa kulifanya, anatenda dhambi. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Any person who is not doing what he is supposed to do that is right,
Mtu yeyote ambaye anatenda kitu ambayo anastahili, amejua kwamba anastahili kutenda haki,
that person is sinning now.
anapotenda kinyume anatenda dhambi. Sasa inamaanisha kwamba
So it means first the person will come to understand what is sin.
jambo la kwanza, huyu mtu atakuja kuelewa nini maana ya dhambi.
For you to involve in sin,
Ili ukaweze kujihusisha katika dhambi,
first you'll have to know it.
la kwanza lazima ulijue.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, according to James, any person who is refusing
Kulingana na Yakobo, mtu yeyote ambaye anakataa
what is supposed to be right
kile ambacho ni haki
and is aware about it, that person is sinning.
na analijua vyema, huyo mtu anatenda dhambi.
All the definition you have given here,
Maelezo yote ambayo umepeana hapa yote yako sawa,
they are perfect, representing what is evil.
inawakilisha maana ya maovu.
So it means sin represents evil.
Kwa hivyo inamaanisha dhambi inasimamia maovu, na ndiyo maana maelezo yote hapa yamekuwa sawa.
That's why all the definition here have been perfect. Now, let us come to the Bible again.
Wacha turudi kwa Biblia tena.
Where did the first sin appear in the Bible?
Dhambi ya kwanza ilionekana wapi kwa Biblia?
Give to Esther now.
Peana Esther.
Someone should be working with the microphone, standing.
Perfect. Flower ko pale.
Okay.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
First sin, it appeared in heaven.
Now, according to Esther, she's saying the first sin appeared in heaven.
Kulingana na Esther anasema kwamba dhambi ya kwanza ilipatikana kule mbinguni.
Is there someone who is agreeing with this?
Je, kuna mtu ambaye anakubaliana na Esther?
Oh, okay, bring it to Felix and Manflower.
Peana Felix na Mama Flower.
Tell us why you are agreeing with her.
Tuambie kwa nini unakubaliana na yeye.
Kwa sababu hapo ndio shetani alijiinua akamwasi Mungu.
According to Fanny, he's saying, in heaven, there is where Satan rebelled against God first before he was thrown.
Down here.
Okay, give it to Felix.
Pale mbinguni ndio shetani alikuja kinyume na Mungu ambaye alimuumba.
According to Felix, he's saying, in heaven there is where Satan rebelled against the God who created him. And then he came here on earth after he has rebelled.
In heaven.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, Satan rebelled in heaven.
Sasa shetani aliasi mbinguni.
What was that sin that Satan got involved?
Alijipata katika dhambi gani kule mbinguni?
Give it to Esther.
Peana Esther. Amen.
The way I understand, he wanted to put himself in the position of God himself.
Jinsi naelewa, alitaka kujiweka katika nafasi ya Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Someone else?
Mtu mwingine, peana Joel.
Give it to Joel.
Amen.
Amen.
He wanted to be God.
Amen.
Alitaka kuwa Mungu.
Someone else?
Mtu mwingine, jinsi alivyoasi.
How he rebelled? Give it to
Catherine anasema ya kwamba shetani alijipata katika uasi baada ya kudanganya Hawa.
This was now in the garden of Praise Jesus.
Hii ilikuwa katika bustani la Edeni. Bwana asifiwe.
There is where rebellion came from.
Hapo ndio mahali uasi ilitokea.
So the first sin in heaven and on earth,
Kwa hivyo dhambi ya kwanza kule mbinguni hapa duniani ilikuwa ni uasi.
rebellion. What is rebellion?
Uasi ni nini?
Refusing what you accepted first.
Ni kukataa kile ulichokubaliana nayo pale mwanzo.
And that one is Satan now.
Na hiyo ni shetani mwenyewe.
You refuse what you said yes.
Unakataa kile ulichokubaliana nayo.
That one is what we call the evil now.
Hiyo ndio kile tunaita uovu sasa.
That's what we call rebellion.
Hiyo ndio kile tunaita uasi.
That's where sin comes from.
Hapo ndio mahali dhambi ilitokea.
That's where Satan comes from.
Hapo ndio mahali shetani alitokea.
Perfect. We are moving very well.
Sawa, tunasonga vyema.
Now we want to talk about, are there types of sin?
Tunataka tuzungumzie aina za dhambi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Are there types of sin?
Je, kuna aina za dhambi?
Okay, give it to Esther.
Peana Esther.
I say yes, they are.
Okay, yes, according to Esther, he says yes. Someone else?
Mtu mwingine?
Are there types of sin?
Je, kuna aina za dhambi?
Okay, Esther, tell us the types of sin you know.
Tuambie aina za dhambi ambayo unajua.
According to how we have started in the morning,
Kulingana na jinsi tulivyoanza asubuhi.
those types of sins are in the book of, we were given the book of Galatians chapter 5,
Aina za dhambi tulipewa kitabu cha Wagalatia 5:19,
verse 19, where we get sexual immorality,
ambayo tulipata tabia za uasi za ngono, za uzinzi,
impure thoughts,
mawazo machafu, tukawa na chuki na tukawa na mengi zaidi.
hatred, and so forth and so on.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Perfect.
Sawa.
Types of sin.
Aina za dhambi.
Galatians chapter 5.
Wagalatia 5.
The acts of the world are well known.
Ya kwamba tabia za dunia zinajulikana
And then it starts mentioning.
na inaanza kuzitaja.
Fornication is one of them.
Usherati iko mahali pale.
Drunkenness is one of them.
Tuko na ile ruggedness.
So it means every sin is very clear.
Kwa hivyo inamaanisha kila dhambi ni wazi.
There is nothing like a secret sin.
Hakuna kitu kama dhambi ambayo iko sirini.
But according to Galatians,
Lakini kulingana na Wagalatia,
the acts of the world are very clear.
tendo la dunia yako wazi.
Are adultery,
Tuko na usherati, tuko na uchawi, tuko na ukabila.
witchcraft, tribalism. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
These are the things that are well known even by sinners themselves.
Hivi ni vitu ambavyo vimejulikana hata na watenda dhambi wenyewe.
Now let us go ahead again.
Sasa tusonge mbele tena.
After understanding the types of sin,
Baada ya kuelewa aina za dhambi, sasa hii tena ni ya kuchanganya kidogo.
now this is very critical again. Listen to this one.
Sikiza hili.
Are all sins written in the Bible?
Je, dhambi zote zimeandikwa kwa Biblia?
Are all sins mentioned in the Bible?
Je, dhambi zote zimetajwa kwa Biblia?
Huh? Uh-huh. Who is saying all sins have been mentioned in the Bible?
Nani anasema kwamba dhambi zote zimeandikwa kwa Biblia?
Give it to Esther. Tell us why.
Peana Esther kipaza sauti atuambie.
They are.
Mm-hmm. According to Esther, all sins
Kulingana na Esther anasema dhambi zote
have been written in the...
imeandikwa kwa Biblia.
Is there someone who is agreeing with that?
Je, kuna yule anayekubaliana na hayo?
Is there someone who is refusing that?
Je, kuna yule ambaye anapinga hiyo?
Back to Stephen.
Bwana asifiwe sana.
Mm-hmm.
Dhambi zote hazijaandikwa kwa Biblia.
Now, according to Stephen, he is saying all sins have not been written in the Bible.
Kwa sababu hata ukisoma hapo kwa Galatia 5,
Because even if you read in the Galatians chapter 5,
utasoma utafika mahali itakuambia na zingine kama hizo.
and then you will read and say, others like this.
Inamaanisha kuna zingine ambazo zipo lakini hazijatajwa.
It means that there's those sins that are not mentioned in the Bible, but they are there.
Yes.
Someone else.
Mtu mwingine.
Dennis, you had something.
Dennis, uko na kitu?
Give it to Dennis.
Peana Dennis.
Okay, praise God.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Yeah, to me, there are some sins which have not been recorded.
Kulingana na mimi kuna dhambi ambazo hazijanakiliwa kwa Biblia.
Like I've never met, do not masturbate.
Kwa mfano sijaambiwa kwamba nisifanye masturbation, lakini dhambi.
Yeah, but it is sin.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now we have come to two categories now.
Sasa tumekuja katika viwango viwili.
There are those sins that have been written in the Bible.
Kuna dhambi ambayo imeandikwa kwa Biblia, lakini kwa Wagalatia inatupatia nafasi
But in Galatians, it's giving us a room that not every sin has been written.
ya kwamba sio kila dhambi imeandikwa, kwa sababu kuna dhambi zingine
Because there are those sins, they will be revealed to you.
utafunuliwa, haijaandikwa, lakini utafunuliwa
It is not written, but it will be revealed to you. The way the world is advancing.
jinsi dunia inavyoendelea.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Is there condom in the Bible?
Je, kuna condom kwa Biblia?
Is there smoking in the Bible?
Je, kuna uvutaji sigara mabangi kwa Biblia?
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
There are so many sins that they have not been mentioned in the Bible, but it has been revealed.
Kuna dhambi mingi sana ambavyo havijatajwa kwa Biblia, lakini imefunuliwa.
That's why our brothers have said, not every sin has been written.
Ndio maana ndugu zangu wamesema sio kila dhambi imenakiliwa,
Because most of the sinners, if they will tell them everything has been written here, they will come up with some things that you will not answer.
kwa sababu watenda dhambi wengi, ikiwa utawaambia kila kitu imeandikwa hapa, watakuja na vitu vingine ambaye hautajibu.
That's why even in the Bible, everything that God did was not written there.
Ndio maana hata kwa Biblia kila kitu ambayo Mungu alifanya haikuandikwa kwa Biblia, haikuandikwa hapa.
Was not written there. A Bible is a sample of God's action.
Biblia ni ufupi ama ufupisho wa kazi ya Mungu, ni kama mfano tu,
A sample. But there are so many things
lakini kuna vitu vingi sana
they have not been written here, but they happened during the time of Jesus, during the time of the apostles, during the times of the prophets.
ambavyo havijaandikwa hapa, lakini vilifanyika wakati wa Yesu, wakati wa mitume, wakati wa manabii.
So you cannot fit God in a book.
Kwa hivyo huwezi tosheleza Mungu kwa Biblia.
I want you to understand this one.
Nataka uelewe hili.
God cannot fit in this book,
Mungu hawezi toshea kwenye hii kitabu,
but he has revealed himself in this book.
lakini amejidhihirisha katika hii kitabu,
And whatever he has revealed in this book,
na kile ambacho amejidhihirisha ndani yake katika hii kitabu ni ya kutosha, ya kutufundisha na ya kuturekebisha, kutuonyesha njia tunayostahili.
it is enough to teach us, to correct us, to show us the right way. But there are so other things
Lakini kuna vitu mingi sana ambayo tutafunuliwa tu,
that will be revealed to us that has not been underlined here.
ambavyo havijanakiliwa hapa.
I want you to mark that one.
Nataka uelewe hilo, ili unapopatana mtenda dhambi
So that when you meet a sinner and he come with a sin that you have not been mentioned in the Bible,
na atende dhambi ambayo haijaandikwa kwa Biblia, lakini dhambi,
but it is sin, you will take that person to Galatians.
utachukua huyo mtu mpeleke kwa Wagalatia, ambia huyo mtu ya kwamba hivi vyote vimetajwa,
Tell the person, all this has been mentioned, but there's a room that has been given.
lakini kuna nafasi ambayo imepeanwa.
Not everything has been mentioned.
Sio kila kitu imetajwa,
Because as the world advances,
kwa sababu ya jinsi dunia inavyoendelea,
also many, many things they come up.
hata vitu vingi vitaibuka.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
During the time of John the Baptist,
Wakati wa Yohana Mbatizaji hakukuwa na WhatsApp, hakukuwa na TikTok.
no WhatsApp, no TikTok. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Even no email that time.
Hatukuwa na email hiyo wakati, lakini leo vitu vingi vimeonekana.
But today, many things have come up. Someone is preaching in UA,
Mtu anahubiri kule UA
and you are watching the person now.
na unamtazama ukiwa hapa sasa.
We are preaching now here.
Tunahubiri hapa sasa, watu wa Kongo wanatuona.
People in the Congo that are watching us. It means the world is advancing.
Inamaanisha ya kwamba dunia inaendelea.
I want to assure you, the world cannot advance
Nataka nikuhakikishie, dunia haiwezi endelea
more than the gospel.
zaidi ya Injili.
There is no way technology will advance more than the revelation of God.
Hakuna njia yoyote. Teknolojia itaenulika, itaenda juu kuliko Injili ya Kristo.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
During the old times,
Wakati nyakati za kale, wamama walipooleka
women, when they were married, they were there to give birth and sit there.
walikuwa pale kuzaa na kukaa.
That was the revelation of that time.
Ilikuwa ni ufunuo wa zile nyakati, na ilikuwa inafanya vyema sana.
And it was working very perfect. A woman to work, it was sin.
Mke kufanya kazi ilikuwa ni dhambi, lakini leo je, inaweza fanya kazi?
But today, can it work? Today, can it work?
Leo inaweza fanya kazi?
Today, everyone is busy depending on God.
Kila mtu siku hizi anategemea Mungu.
Understanding, even if my wife will leave me, and she was the one providing, I must continue with life.
Hakuelewa. Hata kama mke wangu ataniacha, na yeye ndiye alikuwa anajukumika, lazima nisonge mbele na maisha.
Even if the husband will leave me, she was the one providing, I must continue with the life.
Hata kama mume ataniacha, na yeye ndiye alikuwa anajukumika, lazima nisonge mbele na maisha.
Today, we are not thinking like our forefathers.
Leo hatufikiri kama mababu zetu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
It means the knowledge is also advancing.
Inamaanisha kwamba hata hekima inaendelea.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
During our old times, it was very difficult for a lady to seduce a man.
Wakati za kale ilikuwa ni ngumu sana kupata mwanadada akitongoza mwanaume, lakini leo ni kitu rahisi sana.
But today, very simple thing. Even somebody's wife can seduce you.
Hata mke wa mtu anaweza kutongoza
And he will not use the parables.
na hata tumia mithali, atakuja tu moja kwa moja na kupenda.
He will come direct. I love you. Can you become my husband?
Je, unaweza kuwa mume wangu?
Very short and clear.
Ni wazi na ufupi sana.
Today, things are not like that.
Leo mambo hayako nyoka nyoka.
Even the ladies today, they are not joking.
Hata wanadada leo hawafanyi mzaha, wanaweza kuja kwako na uko na mke na watakuambia,
They can come to you and you have the wife and they will tell you, can you make me to be the second wife?
je, unaweza nifanya niwe mke wa pili?
Direct.
Na moja kwa moja.
But during our forefathers,
Lakini nyakati za babu zetu
you could not attempt.
haungejaribu.
That's why that time we were seducing the ladies.
Na ndio maana ile wakati tulikuwa tunatongoza wasichana walikuwa wanachora picha, lakini leo hakuna yule ambaye anachora picha.
They were drawing some things down. But today, no one is drawing. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The knowledge is advancing.
Hekima inazidi kuongezeka.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So we have to come here now again.
Kwa hivyo lazima turudi hapa tena.
We have come to understand not every sin is written.
Tumekuja kuelewa ya kwamba sio kila dhambi imeandikwa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But now let us continue.
Wacha tuendelee.
How do people sin?
Watu wanatenda aje dhambi?
How do people sin first?
Watu wanatenda aje dhambi?
Tell us now.
Sasa wewe ndio utuambie.
It is written in the Bible.
Imeandikwa kwa Biblia.
How do people sin?
Watu wanatendaje dhambi?
Tell us, our brother.
Watu wanatenda dhambi kwa njia moja,
Now, people, they sin even in one way,
kutenda kinyume na ile kitu ambayo wanalijua
going against what they know.
baada ya kupokea mafundisho.
After receiving the teachings, when they do against, they have done what is sin.
Sasa wanapofanya kinyume, Biblia inasema kwamba wametenda dhambi.
So you can sin by doing.
Kwa hivyo unaweza tenda dhambi kwa kufanya, unaweza tenda dhambi hata kwa kuona.
You can sin by even seeing. Matthew says, when you look at the beautiful lady
Mathayo anasema unapotazama mwanadada mrembo anapotembea
walking and the Kilimanjaro bouncing, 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 bouncing
na mlima Kilimanjaro ikawa inatingika hivi nyuma yake,
behind there, and then you start saying, this is the lady now.
alafu naanza kumeza mate ukisema ni huyu.
This is the elephant I want now.
Sasa huyu ndio ile mnyama ambaye anatafuta.
I have been with the giraffe for a long time.
Nimekaa na kale kadogo kwa muda mrefu, leo nimepata mnyama mkubwa.
Today I'm with the elephant. Already you have sinned.
Tayari umetenda dhambi.
How did you sin?
Ulitenda dhambi aje?
By seeing the elephant bouncing.
Kwa kuona mnyama mkubwa akitingizika hivi.
And that is where today, every lady
Na hapo na mahali leo kila mwanadada anashughulikia nyuma.
is supporting behind. I don't know what's the problem with the behind.
Sijajua tatizo ambayo iko huku nyuma.
Everyone supporting here.
Kila mtu anashughulikia nyuma.
Why?
Kwa nini?
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So you involved in that sin
Kwa hivyo unajihusisha katika ile dhambi kwa sababu uliona
because you have seen it. And there's that one that you have done.
na kwa kile ambacho umefanya.
And there's another sin also.
Na tena kuna dhambi nyingine pia.
Now listen to this one.
Sikiza hili.
You have omitted it. You have omitted.
Umeitenda.
Omitted. And umejiepusha.
Umejitenganisha nayo.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Like this one.
Kwa mfano hili katika Wakorintho, kulingana na Mungu, wale wenye wako kwa ndoa
In Corinthians, according to God, people who are in marriage, they are supposed to be drilling every day.
wanafaa wafanye drilling kila siku, kila siku wakifanya ngono, kulingana na Wakorintho.
Every day drilling. According to Corinthians. So if you are here and you try to omit that area,
Kwa hivyo ukiwa na unajaribu kuzuia hiyo eneo, basi ni dhambi.
it is sin. But the people, they don't want that one.
Lakini watu hawataki hiyo, kwa sababu kwa kanisa
Because in the church, it is very bad to mention sex.
ni mambo mabaya sana kutaja ngono.
Many pastors, they have omitted that sin.
Wachungaji wengi wamezuia hiyo eneo, wanasema kwamba wako katika mambo ya kufunga.
They say we are fasting. There is nothing like fasting there.
Hakuna kitu kama kufunga pale,
We should continue when we are fasting or not.
lazima tuendelee kama tunafunga ama kama hatufungi.
So when you try to omit some things that are supposed to be done,
Kwa hivyo ukianza kujiepusha na mambo ambayo unafaa kufanya, imeandikwa kwa Korintho, yule aliyeandika Paulo, yule ambaye hakuoa, lakini Mungu anamtumia, anaambia Paulo,
it is written in Corinthians, the one who wrote, Paul, the one who did not marry, but God is using him, telling Paul, tell the people who are in a marriage,
ambia wale wenye wako kwa ndoa lazima wahakikishe kila wakati na kila siku lazima wafanye ukulima.
they have to ensure all the time, every day, they have to cultivate. But today, people that are in the marriage, and you have to book for cultivation.
Lakini leo watu wako kwa ndoa ya kwamba lazima ubuki ile siku ya kufanya ukulima.
It is sin.
Hiyo ni dhambi,
And they can come and do miracles.
na wanaweza kuja na watende miujiza.
So there are those things that we omit
Kwa hivyo kuna zile dhambi ambazo tunajizuia
because of our own understanding.
kwa sababu ya kuelewa kwetu sisi wenyewe, alafu wanasema ni Mungu.
And then we say it is God. There's those sins we get involved in by just talking.
Kuna zile dhambi tunajihusisha ndani kwa kunena tu,
Just by talking.
zile za kuzungumza.
You got the supermarket or you are in the car.
Unaenda kwenye duka kubwa ama uko kwa gari, unapojiingiza kwa gari
Once you get in the car, you hear everyone talking about Kasongo and the economy.
unasikia kila mtu anaongea kuhusu Kasongo na uchumi,
And the Kasongo is the president of Kenya.
na yule Kasongo ambaye unamuita ni rais wa taifa ya Kenya, we pia unajiingiza katika hiyo mjadala, unaanza kuita rais wa taifa Kasongo.
Also, you get in that discussion. You start calling the president Kasongo. You started by talking.
Ulianza kwa kuzungumza, lakini rais hana majina kama hayo ya Kasongo,
But the president is not called Kasongo. The president is William Ruto.
na rais anaitwa William Ruto.
But you find the people who involved you
Lakini unapata wale ambao walijihusisha ndani
and started calling the president Zacchaeus.
walianza kuita rais Zakayo.
How many people have been involved in those things?
Wangapi wamejipata katika dhambi kama hizo?
And they are believers.
Na ni waumini.
Now, As I was coming, Nyayo Stadium, you cannot pass there.
Sasa nilipokuwa nikikuja kiwanja ya Nyayo huwezi pita.
Gor Mahia and FC have taken everything there.
Gor Mahia na FC wako mahali pale, na tear gas sio mzaha pale, lakini wale ambao wako mahali pale
Tear gas there is not a joke. But those people who are there, not all of them, they are sinners.
sio wote watenda dhambi.
There are those who refuse to go to church today.
Kuna wale waliokataa kwenda kwa kanisa leo, wameingia pale asubuhi, wanajiita mashemeji na mashemeji kwamba tumefika, tumefika hapa sisi Gor Mahia, na wengine wao watu ni waumini.
They were there in the morning. Mashemeji, mashemeji. We are here, we are here, Gor Mahia. And some of these people, they are believers, spectators.
Wale ni mafans na mashabiki, lakini wanapofika pale hata nyimbo ambao wanaanza kuimba,
But once they are there, even the songs they start singing, my friend, you can be shocked.
mpendo unaweza tiwa na mshangao.
Vaida, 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 Mavere, sijui Vaida, Vaida.
Wanaimba vaida vaida na mavere,
Then you see people, the believers also with the leaves.
alafu unaona waumini pia na matawi wakitingiza vaida vaida,
Leaves, Vaida, Vaida, Vaida. Mukhana, mukhana murembe, mukhana mwindumbu.
muhana mwindu muhana mulembe.
So when you hear these songs, even you will hear believers also now doing like this one.
Kwa hivyo unaposikiza hizi nyimbo hata utaona waumini pia wakitingiza wakicheza.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
These are the things that has misled many people.
Hivi ndio vitu ambaye imepoteza watu wengi, wanajihusisha kwa dhambi kwa sababu wanapata watu wanazungumza, wanapata watu wakifanya.
You involve in sin because you find the people talking. You find the people doing. So many, many ways of getting into sin.
Kwa hivyo kuna njia mingi ya kujihusisha kwenye dhambi, kwa kutenda dhambi, kukataa kutenda haki, hata kuona kwa macho yako,
By doing sin, failing to do what is right, even seeing by your eyes, talking about anything,
kunena kuhusu chochote, hata kwa mawazo.
even thinking. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You are here, we cannot see your thoughts.
Uko hapa tuwezi ona mawazo yako, lakini kulingana na Mungu anasema kwa Yeremia, hakuna kiumbe yote duniani
According to God, He is saying in Jeremiah, there is no creature on earth who can know the mind of or the heart of a human being.
ambaye anaweza jua akili ama mawazo ya binadamu,
Because if we could know the mind of a human being,
kwa sababu tungejua akili na mawazo ya binadamu,
the ladies who have been butchered in A and B,
yule wanadada ambao wamechinjwa kule A&B, Bwana asifiwe, hawangechinjwa.
praise Jesus, they could not have been butchered. Because someone will take you into the lodging, after slashing you, again he slashes your neck.
Mtu atakupeleka kwenye lodging baada ya kukufyeka tena na fyeka shingo yako.
If you could knew it's going to happen to you, you could not get in that lodging.
Ikiwa ungejua inaenda kufanyikia, haungeenda kwa hiyo lodging, lakini kwa sababu haukujua
But because you did not know, and the mind of the person is hidden,
na akili ya huyo mtu imejificha,
so you'll find yourself in that lodging.
sasa unajipata kwenye hilo jengo.
After everything, they start cutting your part.
Baada ya kila kitu, sasa anaanza kukatakata sehemu zako,
And the person takes this part to go and sell.
na huyu mtu anachukua hivi viungo vya mwili kuuza.
So the question comes, if you could have known that it will happen to you, could you have gone to the lodging with that person?
Sasa swali linakuja, je, ungejua ya kwamba itakufanyikia, ungeenda pale na huyo mtu kwenye lodging?
You could not have gone there.
Haungeenda na yeye.
The mind of human being,
Akili za binadamu, unaweza kuwa na mtu hapa, lakini kile ambacho anafikiria kukuhusu
you can be the person here, but whatever is thinking about you, it is only God only who knows.
ni Mungu peke yake ndiye anajua.
If you know, you cannot even talk to that person.
Ikiwa ungejua, hata huwezi zungumza na huyo mtu,
Even you run away immediately.
hata utatoroka, utamwacha.
That's why even in the marriage, a wife will cook the food and put the poison take.
Na ndio maana hata kwa ndoa, mke atapika chakula na aweke sumu ndani, wewe utakuja utakula na utakufa,
You will come and eat and you will die because you believe the wife more than God.
kwa sababu unaamini mke wako kuliko Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The one who has killed you is the one that you are sleeping with the person all the time.
Yule ambaye amekuua ni yule ambaye unalala naye kwa kitanda moja kila siku,
But because you don't know the mind of that person,
lakini kwa sababu juu ya akili za huyo mtu unajipata kwenye kifo.
you land into death. So the way we do things, now we have to correct.
Jinsi tunavyofanya vitu sasa lazima turekebishe.
Now let us talk about something.
Wacha tuongee kuhusu kitu.
If someone is sinning, does that person do it intentionally or unintentionally?
Ikiwa mtu anatenda dhambi, huyu mtu anaifanya kwa kujua ama kwa kutojua?
That's the question now.
Hiyo ni swali sasa.
If someone sins, the person does it intentionally or unintentionally?
Mtu anapotenda dhambi anafanya kwa kujitakia ama kwa kutojitakia?
Give it to our cameraman to answer that one.
Peana ndugu yetu Robinson atuambie.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mtu kufanya dhambi, maybe anaweza kufanya dhambi kwa kutojua.
Now, according to our brother is saying, you can sin intentionally or unintentionally. That's what you're saying.
Unaweza fanya dhambi kwa kutojua.
There is a sin that you can do without understanding If it is sin. Back to Stephen.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Chochote ambacho inaitwa dhambi
Anything called sin.
haiwezi kuja kabla ya kujua ukweli.
No, it cannot come to you before you are taught.
Ndio maana imeandikwa hapa.
That's why it has been written here.
Wacha nirudie.
Now, let me repeat it.
Basi mtu ambaye hafanyi lile jambo jema analojua kwamba anapaswa kulifanya, anatenda dhambi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Anyone who is doing something that he knows is supposed to do it right and is not doing is sinning.
Hivyo ndio Biblia inasema.
So according to our brother Steve is saying, there is nothing like intentionally and unintentionally sin.
Kulingana na ndugu yetu anasema, kwa dhambi hakuna dhambi ambayo inakuja kwa kutojua.
Everything you are doing, you have been taught first.
Kila kitu ambacho unafanya umefundishwa kwanza,
But now the results depend on you.
lakini sasa matokeo yako juu yako.
Are you going to do it the way you are taught?
Utafanya jinsi umefundishwa
Or you are going to do it the way you want?
ama utafanya jinsi wewe mwenyewe unataka?
Now, is there someone also?
Je, kuna mtu mwingine pia ambaye anasema
We say there are those things we do, but unintentionally.
kuna dhambi ambayo tunafanya kwa kutojua?
Felix, help us there.
Tupatie Catherine ako pale nyuma.
Give it to Catherine and bring to Felix.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
I can say that somebody can do a sin intentionally and unintentionally, both of them.
Anasema mtu anajipata kwa dhambi kwa kutojua na kwa kujua.
And it depends with the person.
Na inalingana huyo mtu.
There is that person who is saved and has already been taught.
Kuna mtu ambaye ameokoka na tayari amefundishwa.
This person does this sin intentionally.
Huyu mtu anafanya hii kitu kwa kujua.
But that person who is not saved and has never been taught does the sin unintentionally.
Lakini yule ambaye hajaokoka na hajafundishwa, huyo mtu anafanya dhambi kwa kutojua.
That's what I can say.
Hiyo ndio kile ninaweza sema.
Now, perfect on that area now.
Ni sawa kwa ile eneo.
Now, according to Catherine, a believer does not sin unintentionally
Kulingana na Catherine, ya kwamba muumini atendi dhambi kwa kutojua, kwa sababu yule mtu amefundishwa.
because the person has been taught. The one who sins unintentionally
Yule ambaye anatenda dhambi kwa kutojua
is the person who has not been taught.
ni yule mtu ambaye hajafundishwa.
But now the question comes in the church here.
Swali linakuja hapa kwa kanisa.
How many times you have heard
Ni mara ngapi umesikiza
someone has done what is not right,
mtu ametenda kitu kisichokuwa haki, na huyu mtu anasema
and the person says, I did it because I did not know.
nilifanya kwa sababu sikujua?
If you are here, you have heard people saying like that one.
Ikiwa uko hapa na umesikia kitu kama hiyo, na ni waumini baada ya kutenda dhambi
And there are believers after sinning, they say, I did it, but without understanding.
wanasema kwamba nilifanya kwa kutojua.
But now Catherine is saying, if you are a believer, nothing like an intentional.
Lakini sasa Catherine anasema ikiwa wewe ni muumini, hakuna kitu ama kama kutojua.
An intentional is only for the sinners.
Kwa kutojua ni kwa watenda dhambi, wale tunaweza patia nafasi.
Those one we can give them a room. But for people like me and you,
Lakini kwa watu ambaye kama mimi na wewe,
nothing like an intentional.
hakuna kitu kama kutojua.
I want us there to smoothen very well there on that area.
Nataka tushughulikie hiyo eneo.
You want to say something?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nasema hivi, Yesu Kristo alipokuja,
I say this. When Jesus Christ came, the Bible says,
Biblia inasema hivi, alikuja kwa ajili ya watenda dhambi,
he came because of the sinners.
kwa sababu alikuwa ameona wale ambao wako kwa giza
Because he saw the people who under dark.
wanaenda kuangamia.
They are going to perish.
Lakini ingekuwa ya kwamba Mungu anajua kwamba hawajui wanaenda kuangamia,
If God did not knew that these people that are going to perish,
basi hawangeambiwa kwamba watoke pale.
then they could not have been told to come out from sin.
Mimi nasema hivi, mtu yeyote hapa duniani ndiposa ajipate kwa kutenda dhambi,
I say like this. Any person on earth, for the person to found in sin,
lazima awe amesikia kwamba hiyo kitu ni dhambi.
already the person has been taught.
Ni ngumu sana kupata mtu ambaye anatenda kitu ambaye hajui.
Even if he's a sinner, he cannot do something that the person does not know.
Na kupatia mfano mzuri, mumelea watoto,
I want to give an example. Now you have been bringing up children.
kabla hujaanza kuchapa huyo mtoto mdogo,
Before you start caning that small child, then you start warning the child.
unaanza kumuonya, unamwambia kwamba hii ni dhambi.
Then you tell the child this is sin.
Hiyo ni kitu ya kwanza unamfundisha.
That's the first thing you teach.
Na nikikupata ukifanya nitakuchapa.
If I found you doing, I will cane you.
Unaporudi amefanya,
When you come and find the person has done, what do you do?
mtoto anafanyanga nini? Anakuanga anahuzunika,
The child now becomes very sad.
amejua ametenda dhambi.
The person knows, the child knows he has sinned.
Na ni mtoto mdogo.
And is a small child.
Hakuna dhambi ambayo itaitwa dhambi
There is nothing it will be called sin without first teachings.
pasipo na mafundisho kando yake. Ndio maana Biblia inaeleza maana ya dhambi,
That's why the Bible is explaining types of sin.
ya kwamba dhambi ni kuenda tu kinyume na ile kitu ambayo ulikubaliana nayo.
Now sin is going against what you agreed.
Inamaanisha hata kama hajaokoka na anajipata kwa dhambi, basi ile kitu ambayo anafanya anajua ni dhambi.
It means even if you are not saved and you have found yourself in sin, the person, what is doing knows that is not right. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now listen to this one.
Sikiza hili.
Before we received Jesus, in December,
Kabla hatujapokea Kristo, katika msimu wa Disemba
we had a music in a room.
tulikwanga na ngoma kwa nyumba fulani.
Those times of Jose Chameleone.
Zile nyakati za Jose Chameleone,
Anapenda vitu vya bei kali. Praise Jesus.
anapenda vitu vya bei kali.
You understand those days?
Unakumbuka hizo nyimbo?
Yeah, now that time, we had a cassette.
Ule wakati tulikuwa na radio cassette.
In December, around December, first we could slaughter the pork
Msimu wa Disemba, tungechinja nguruwe.
on the 20th.
Tarehe 20
Eating pork from 20th to 1st.
tunakula nguruwe kwanza tarehe 1 Januari, na tunakunywa pombe.
And drinking alcohol. Now we gone into a room, 7 ladies and then 7 boys.
Sasa tunaingia kwenye nyumba, wasichana 7 na wanaume 7.
And then we are given a cassette like this one.
Alafu tunapewa cassette kama hii simu.
And then you are being told, ladies stand there.
Alafu naambiwa wanadada wakae huko.
And then you go and pick whom you are going to dance with.
Alafu naenda kuchukua yule ambaye naenda kucheza na yeye.
Then you go and say, I will dance with Monica.
Alafu nasema mimi nitacheza na Monica.
And then they come and say, we are giving each team 5 minutes.
Alafu wanakuja wanasema tunapatia kila kikundi dakika 5.
That time, it was not a joke.
Ule wakati haiko mzaha.
5 minutes only.
Dakika 5 ya simaitaya.
What is going to happen in that room?
Kitu ambayo inaenda kufanyika pale ndani.
My friend, even Satan himself will be shocked.
Hey.
Praise Jesus.
Bwana sifiwe.
People, they will ensure if the person will take the lady like this one in a corner,
Watu watahakikisha ikiwa mtu atachukua msichana kwenye kona, si mzaha kwa dakika 5.
it is not a joke in 5 minutes. What is happening in that corner, my friend?
Ile kitu inafanyika pale pembeni.
And then you dance like that one from 8 p.m. up to 6 a.m.
Unacheza hivyo kuanzia saa 2 ya usiku mpaka asubuhi.
But 7 ladies can serve even 8 boys
Lakini wasichana 7 wanaweza shughulikia wanaume 8.
going into dance.
Wanaenda tu kwa msimu.
And leave that one also.
Achana hiyo pia.
There was also another one.
Kulikuwa na ingine pia inajiita disco matanga.
Now it's called the Disco Matanga. You go into maize where there is dark.
Unaingia ndani ya mahindi mahali kuna giza,
You find someone's wife has been snatched.
unapata mke wa mtu amenyakuliwa.
The way that that wife is being done, what is happening to that wife?
Ile kitu ambayo huyu mke anatendewa,
You will wonder if that person is somebody's wife.
utashangaa kama huyo ni mke wa mtu.
In the maize, that time of Kanungo, Oma basement, it's not a joke that time.
Ndani ya mahindi, zile nyakati za Kanungo, Uma basement, haikuwa mzao zile nyakati.
In the maize there, in the cassava there,
Ndani pale ya mahindi, pale ndani ya kasava ya miogo hapo,
the mattress was the potatoes, these leaves of the potatoes. The mattress.
Mattress ilikuwa ni hii matawi ya viazi tamu.
People are not joking there.
Watu wako na mzaha.
But when we were doing this thing, we knew it is not right.
Lakini wakati tulikuwa tunafanya hizi vitu, walijua kwamba sio haki.
We knew.
Walijua.
Because if we knew that it was right,
Kwa sababu tungejua kwamba ni kweli,
you cannot take somebody's wife
huwezi chukua mke wa wenyewe
in a maze
umuingize ndani ya mahindi
when you are dancing with that person.
na ulikuwa unacheza na huyo mtu, na ile jinsi umembana huyo mke,
And the way you have hold that wife, the people around there, they are just saying, hey, my brother, my brother, yes, my brother, my brother.
watu wote wenye wako hapo kando wanasema tu, ndugu yangu, ndugu yangu.
And if the husband can meet you there,
Na ikiwa mume wake anaweza kupata hapo,
expect a panga.
wewe tarajia panga na kifo.
If you could know the husband is around, you cannot dance with the wife like that.
Ikiwa ungejua ya kwamba mume wake yuko area, huwezi cheza na mke wenyewe hivyo.
That's why where we recommend
Na ndio maana tunasema Hapa unapopata ndoa, we kaa na mke wako.
here, when you get married, stay with your husband. Once you are at Ushago alone,
Wakati tunajipata tu nyumbani peke yako na hii ngoma ikuje,
and this music comes, and the husband is in town here for 6 months,
na mume amekaa kule jijini Nairobi miezi 6,
and someone comes and holds you, my friend,
na muda nakuja kushika hivi mpaka utapeana bure.
you will have to give out freely. That's why we are very strict here.
Na ndio maana sisi ni makinifu hapa.
Once you are married,
Wakati umeingia kwa ndoa,
you should not stay at home
usikae nyumbani.
unless there's a mission.
Labda kama kuna mission fulani, lakini ukisema kwamba ni uchumi, hiyo hatuwezi kuruhusu,
But if you say it is economic, that one we cannot allow you. Because God cannot give you something that you cannot manage.
kwa sababu Mungu hawezi kupatia kitu ambacho huwezi shughulikia.
So the time we were doing these things, we knew very well it is not right.
Wakati tulikuwa tunafanya hivi vitu, tulijua vyema ya kwamba sio haki.
The time we were carrying alcohol to school
Wakati tulikuwa tunaingia shuleni na pombe na tunaweka longi yetu kuku chini,
and putting the trouser here, we knew what we were doing was not right.
tulijua kile tunafanya sio haki,
But it was because we wanted people to know us
lakini ni venye tulikuwa tunataka watu wakaweze kutujua
so that the village can respect us.
ili kijiji watuheshimu.
But according to the truth, what we were doing, ourselves knew that it's not right.
Lakini kulingana na ukweli, kile tulikuwa tunafanya sisi wenyewe tulijua kwamba sio haki,
Because we were even receiving the good news there.
kwa sababu tulikuwa tunapokea habari njema pale.
There were some churches that were preaching, telling us this disco matanga is not right.
Kuna makanisa ambayo walikuwa wanatuhubiria disco matanga ni dhambi,
Even in the secondary primary school,
hata shule ya msingi ama chuo cha upili, zile nyakati za maombi,
that time of prayers, that those teachers who are not allowing people to go for this music.
kuna wale ambao walikuwa wanakataza watu kwenda kwenye hizi miziki.
But we were going there. Why?
Lakini tulikuwa tunaenda pale kwa nini?
After being taught that it is not right,
Baada ya kufundishwa kwamba sio haki, lakini bado tunaenda.
but still we are going. That's why I want to support my brother Steve.
Ndio maana nataka kuungana na ndugu yangu Steve.
Even you can be a sinner, but you know this one is not right.
Hata unaweza kuwa tu mtenda dhambi na umejua hiyo sio haki.
Let me ask you a question.
Acha nikuulize swali.
If you are here and you seduce somebody's wife,
Ikiwa uko hapa na umetongoza mke wenyewe,
can you just walk with that wife publicly everywhere?
je, unaweza tembea na huyo mke mahali popote?
Can you go to Uhuru Park and sleep with that wife there in where there are flowers?
Unaweza enda huko Uhuru Park na ulale na huyo mwanamke huko kwa kiwanja?
You cannot act like that one.
Huwezi fanya hivyo.
You will be doing everything secretly.
Utakuwa unafanya kila kitu ukijificha, ukielewa kile unachokifanya sio haki.
Understanding that what you are doing, it is not right. So you can be a sinner, but still you have been taught what is right.
Kwa hivyo unaweza kuwa mtenda dhambi na bado umeshafundishwa haki na bado umekataa.
But you have refused. You want to proceed fulfilling your desires.
Unataka uendelee mbele na utimize haja ya mwili zako.
So on that area, we need to smoothen very well.
Katika ile eneo lazima tupige msasa vyema, kwa sababu hata Felix ako na jambo.
Because even if Felix is having something, tell us, Felix.
Felix, tuambie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi nakubaliana na huyu Rin.
Catherine.
Mambo ya Mungu kueleweka inakuwaga kwa wale watu wenye wako kiroho.
Now, the things of God, they are very spiritual.
Na unaweza fundisha mtu sahi,
You can teach someone now, but the person maybe has not understood.
lakini ameelewa. Kitu ya muhimu ni kuelewa yale mambo. Ndiposa Biblia inatuambia kwamba mambo ya Mungu hasa kwa wale ambao inakuanga upumbavu.
Now, according to Felix is saying, even if you teach someone about sin, you have to ensure the person understands, because the spiritual things to the people who are in the flesh, it is like nonsense.
Mbona tunafundisha na bado kuna magugu?
Why do we teach and still we have tears?
Kwa sababu wajaelewa kitu yenye tunafundisha.
Because they have not understood what we are teaching.
So mimi kitu yenye naweza sema, ule wakati wenye ulikuwa duniani,
Now, what I can say, the time you were in the world,
ulipokuwa unaambiwa kwamba wizi ni dhambi,
when you are being told that stealing is bad,
lakini wewe ulikuwa unaiba kwa sababu gani?
but why were you stealing?
Unajua kwamba uko right.
You are stealing because you know you are right.
Unatembea na wasichana kwa sababu unajua kwamba wewe uko right.
You are in a fornication, understanding that in that fornication you are right.
Ya katika ile hali, kwa sababu haujaelewa mambo ya Mungu.
Because in that time you have not understood the things of God.
Na ndiposa unapata kwamba wakati wenye mtu mwenye ameokoka
Now, the time you come to get saved now,
anapotenda dhambi, ndiposa aweze kusamehewa,
when the person sins now, now for the person to be forgiven, there is a cost there.
tuna cost.
Lakini mtu mwenye amekuwa kwa dhambi,
But the person who is in sin,
kuingia kwa wokovu ni rahisi.
now coming into salvation is very simple.
Hatutakuwa na cost yoyote.
There will be no cost there.
Yeye amekubali tu Mungu, Mungu atamsamehe.
The person will just accept the God and God will forgive the person.
Kwa sababu mambo yenye alikuwa anafanya yeye alikuwa anajua ni ukweli.
Because what the person was doing according to Felix, it was right.
Lakini wewe sasa umeshaelewa mambo ya kiroho.
But a believer has already understood what is spiritual.
Kwa hiyo hapa tuweze kutofautisha wapendwa.
Here we are supposed to differentiate now.
Mtu kama hana Roho Mtakatifu
If the person does not have the Holy Ghost,
tusimweke kwa hesabu ya haya mambo.
we should not put this person on the calculation of the people who are in the spirit.
Hataelewa mambo yote ya Mungu, hataelewa hekima yoyote ya Mungu.
The person will not understand the knowledge of God.
Na hata siku ya leo kama Yesu hangeachilia Roho Mtakatifu,
Now today, if God could not have sent the Holy Spirit, we could not have understood everything.
hatungeelewa kitu yoyote ya Mungu. Ingekuwa ngumu sana.
It would have been difficult.
Na ndipo tunaona kwamba anaachilia Roho Mtakatifu.
That's why he's releasing the Holy Spirit upon us.
Yeye ndiye atakuelekeza na atakupa duniani kwa kila kitu.
He is the one, the Holy Spirit, to lead you in everything.
Lakini kama wewe unatarajia ule mtu mwenye ana Roho Mtakatifu
But if you expect someone who does not be led by the Holy Spirit
aweze kuelewa mambo ya Mungu, ataelewa aje?
to understand the things of God, how will the person understand?
Sasa ukienda kwa mambo yenye watu wanafanya,
If you go to the bar now, what is happening there?
hata kama waliambiwa kwamba pombe ni mbaya,
Even if they were told that drinking is bad,
au wanajua saa kwamba pombe ni mzuri,
according to them, they know that alcohol is good.
na ndiposa wanaendelea kukunywa pombe,
That's why they are continuing enjoying in alcohol.
ndiposa ule msichana anaendelea kujiuza.
That's why the prostitute there is selling herself.
Kwa hivyo kulingana na Catherine vile alisema,
Now, according to Catherine, as he said,
ule mtu mwenye ako duniani,
the person who is on earth,
huyo mtu hana Roho Mtakatifu hajielewa.
the person does not have the Holy Spirit, cannot understand what is sin.
Na hata wengine wako hata wengine wako kanisani,
And even in fact, that those who are in the church,
Mungu mwenyewe anathibitisha tutakuwa na magugu.
and God himself is confirming about the wheat and the tare.
Hao watu wataelewa hii mambo hata kama utawaforce.
How will these people understand these things if they are not ready? Here we are going to table it very well. Now back to Steve again.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi niko na swali.
Now I have a question.
Pale shuleni tumepewa sheria
Now at school, we have been given the law.
ya kwamba ikifika saa 1 kamili
If it is at 7 in the morning, the gate is supposed to be closed.
geti ya shule inafungwa. Imefika saa 11 wengine wameingia shuleni.
It has come to 5, people are in school.
Hawataki kuingia katika adhabu.
They don't want to get into punishment.
Na kuna mwingine ambaye amekuja saa 1:15.
And there's another one who is coming at 7:15.
Geti imefungwa.
The gate has been closed.
Hao watu wawili, hii ni sheria ya kawaida.
Now, these two people. Now, it is just a law, an ordinary law.
Ni nini imefanya hao wengine akakuja saa 11?
What has made these other people to come at 5?
Na nini imefanya muhimu mwingine akuja saa 1:30?
And what has made the other person to come at 7:15?
Catherine. Amen.
Huyo mwenye umesema amekuja 5
The one who has come at 5.
Or before 7.
ama before 7. Huyo ako tayari na hizo sheria na masharti
The person is ready and willing for the law.
na amekubaliana nayo.
And the person has agreed.
Yes. Na
Lakini mwenye amekuja after 7,
The one who is coming after 7,
huyo mtu bado hajakubaliana na hizo sheria.
the person has not agreed to those laws.
Hivyo ndio vile mimi naelewa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kwa hao watu wawili,
Now to these two people.
huyu mtu kulingana na sheria za shule atakuwa ametenda dhambi ama hajatenda?
Now, according to the law of schools, will this person has done sin or not?
Hiyo ndio swali. Iwe amekubali ama hajakubali, bora saa 1 haijampata hapo ndani.
Maybe this person has agreed or not, but he has come after time. Will the person already involved in sin or not?
Hiyo ndio swali.
The person has already sinned, according to Praise Jesus.
Huyo mtu tayari ametenda dhambi. Kwa hivyo kwa nini nasema hivyo?
Why am I speaking like this?
Sheria za Mungu
Now, the laws of the Lord,
ni kwa sababu ya kila binadamu.
it is because of every creature.
Lakini patanisho yako na Mungu
Now, if you come to intermediate with God, it is due to obey that law.
ni kutii ile sheria.
Ndio maana mtoto wa kwanza atakuwa rafiki wa mwalimu
That's why the child who has come in the morning will be a friend to the teacher.
na huyu mwingine atakuwa adui.
And the other one becomes the enemy to the teacher.
Sheria inapowekwa
When the law is being put,
inakuwa kama patanisho.
it is like something that unites us.
Unapokubaliana nayo unavuka, unakuwa upande wake,
If you agree with it, then you come and be part of it.
na unapokataa unajiita mtenda dhambi, unajipata katika hii sehemu.
If you refuse, you become a sinner and you become a rebellious person.
Kwa hivyo upande wa magugu,
Now, the side of the tear.
hiyo naye ni maandiko Mungu mwenyewe alikusudia ikuwe hivyo,
Now, that one is a scripture according to God.
na lazima lingeweza kutimia.
And it's a must supposed to be fulfilled.
Lakini upande wa dhambi kama dhambi,
But according to sin as sin,
mtu ndiposa aseme kwamba hii kitu ni dhambi,
for the person to say it is sin,
lazima awe amesikiza na ameelewa.
the person must have already known that it is sin.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ingekuwa ni wale kahaba kwamba wamejua kwamba ni haki wanatenda,
If those prostitutes, they know that what they are doing is right,
Bwana, hata siku hizi wangekuwa wanakuja door to door,
even today they could have been coming from door to door.
wenye chomelea wanatembea na moto.
The way these people are doing with welding, they come to house to house.
Mbona wamejitengenezea sehemu zao?
Why is that these prostitutes, they have a certain place for their own living?
Na ukienda pale town, ndiposa waweze kusimama hivi mchana,
If you go to town, and for them to stand in during the day, first thing they have to charge themselves.
wanajicharge, wamelewa tayari.
Already they have used opium.
Kwa hivyo hata wale makahaba
Even just the prostitute there,
amejua kwamba ile kitu ni dhambi.
the person knows what he's doing is not right.
Mwizi anapoenda kuiba,
When a thief now is going to steal, and others even they pray,
hata wengine wanaomba, Mungu nisaidie ninapoenda nisiangamie huko,
God help me when I'm going, I don't perish from there.
nirudi salama.
I come safely.
Amejua anaenda lakini ni dhambi.
The person knows what is going to do is sin. That's why he's praying not to perish.
Kwa hivyo upande wa dhambi unapokataa unakuwa tu mwasi, wewe ni mtenda dhambi.
Now, on the side of sin, when you refuse, you become to be rebellious and you become to be a sinner.
Unapokubali ndipo sasa unajiita mtakatifu.
When you accept, and then you are being called to be a holy person.
Na unapojiita mtakatifu unajipatanisha na Mungu.
When you call yourself a holy person, then you come and unite yourself with God.
Sasa utaongozwa na huyo Roho Mtakatifu ambaye pastor anasema.
Then you will be led by the Holy Spirit that the pastor is talking about. A question there.
Swali iko pale.
The prostitute who is outside there.
Yule kahaba ambaye yuko kule nje,
If you go outside there, there's those clothes this prostitute is wearing.
unapoenda huko kuna zile mavazi ambayo wanavaa.
If that prostitute want to come to church,
Ikiwa huyo mtu anataka kuja kanisani,
sincerely that person want to come to church,
kwa ukweli tu huyo mtu anataka kuja kanisani,
does that prostitute come with those clothes?
je, huyo mtu anaweza kuja hapa na hizo mavazi?
Does that person come with those clothes?
Hajaokoka, anaweza kuja nazo hizo?
Why?
Kwa nini?
Give it to Elizabeth. Tell us, Elizabeth.
Peana Elizabeth atuambie. Kipaza sauti kwa Elizabeth.
Give it to Elizabeth, the microphone.
Praise God.
Amen.
Amen.
Amejua anaenda kwa watu wengi, penye kuna watu wengi.
According to her, she's saying now she knows, the prostitute knows she's going to meet many people. That's one of the answer. Another one.
Praise God.
Amen. Mm-hmm.
Amen.
Amejua ameenda kwa mtu yoyote, hata kama anafanya dhambi, lakini amefika, hata kama anataka kuenda ibada church, lazima achange.
You see now, this is what I wanted now.
Lazima.
According to Elizabeth, she's saying, even if the person is a sinner, but once the person now want to come to church, the person must change to fit the church.
Kulingana na Lecture anasema hata kama huyu mtu ni mtenda dhambi na sasa huyu mtu anataka kuja kwa kanisa, lazima abadilishe ili atosheleze ili pale mahali anaenda.
Why? Why?
Kwa nini?
He knows he is going to a holy place.
Anajua anaenda mahali patakatifu.
Where she is going, those things are not allowed.
Mahali anaenda hivyo vitu havijaruhusiwa.
What has made that person to understand like that?
Ni nini imefanya huyu mtu aelewe hivyo?
Give it to Dennis.
Peana Dennis.
Okay, praise God.
Amen.
Amen.
I think we have dwelt on physical side so much,
Oh, ni kama tumekwama katika mtazamo wa mwili sana.
and the things of God, mostly we need to understand them spiritually.
Na mambo za Mungu tunafaa tuelewe kiroho.
Yeah, because when God created man,
Kwa sababu wakati Mungu aliumba binadamu,
he created his image and likeness.
Alituumba kwa sura yake mwenyewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are some things like your instinct,
Kwa hivyo kuna vitu zingine ambazo dhamira yako,
whether somebody is saved or not,
ikiwa huyo mtu ameokoka ama hajaokoka,
because you have the image and the likeness.
kwa sababu kuna sura ya Mungu.
The image
Ile sura ni mwonekano wa kawaida,
and the likeness is that behavior of God,
na ile tabia na kufanana ni ile sasa ya Mungu, ile hekima ya Mungu.
the wisdom of God. Though we are not like God perfectly,
Ijapokuwa hatuko kama Mungu kikamilifu,
but there is a portion of wisdom, and we can come back to our mind
lakini tuko na kasehemu ya hekima na tunaweza jirudia kwa akili
and say, no, this one I'll be going too much.
na tuseme ya kwamba kwa hili tutakuwa tunaenda zaidi.
So we have these people who are, they are activity,
Kwa hivyo kuna wale ambao wako katika ufungwa na hali ya ufungwa
and they suffer.
na wanateseka kupitia hayo,
They don't know even how to come out of it.
hata hawajajua njia ya kujiondoa katika hizo vitu.
Yeah, so that is the part I just wanted to put clear.
Kwa hivyo hiyo ndio sehemu ambayo nilikuwa nataka kueleza.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, our brother is saying, even if you are not born again,
Ndugu yetu anasema ya kwamba hata ijapokuwa hujazaliwa upya, kwa sababu kuna wale wengine ambao wanasema
because there are those people who said, how about our forefathers who died before the gospel?
itakuwaje kwa mababu zetu ambao walikufa kabla Injili,
During the judgment day, how will they be judged?
siku ya hukumu watahukumiwa aje?
Jesus told them, according to their conscience,
Yesu akawaambia kulingana na dhamira zao watahukumiwa.
they will be judged. For example, even if they have not told you killing a person is not right.
Kwa mfano, ijapokuwa kama pengine hawajakuambia kwamba uuaji ni dhambi, lakini kwa mfano sasa, ikiwa mtu anataka kukuua, utafurahia?
But for example now, if someone wants to kill you, can you be happy? So if you cannot be happy, it means that thing is not right.
Ikiwa huwezi furahia, inamaanisha hiyo kitu sio haki.
That is down the conscience of a person.
Hiyo ni kulingana na dhamira ya huyo mtu.
Even though you have not been taught, but you know very well what is happening to this one.
Ijapokuwa hujafundishwa, lakini unajua vizuri kile inachofanyika hili sio haki,
It is not right. Then you will be judged because of that.
basi utahukumiwa kwa hilo.
If you cannot allow someone to come and steal your things,
Ikiwa huwezi ruhusu mtu akuja aibe mali zako, ikiwa mali yako yataibiwa, hautafurahia.
if your things are going to be stolen, you cannot be happy. How about the people, if you yourself, you go and steal for other people?
Itakuwaje wewe ukienda kuibia kwa wengine?
Is it right?
Je, ni haki?
You know it is not right.
Unajua sio haki.
That's why Felix was saying, even though these people, they are in the world,
Na ndio maana Felix alikuwa anasema ijapokuwa watu wako kwa hii dunia,
but Felix, there are those things when these people, they want to do,
lakini kuna vitu vingine watu wakitaka kufanya lazima wajifiche.
they hide. What makes them to hide?
Ni nini inawafanya wajifiche?
If they are doing it is if what they are doing is right,
Ikiwa ile kitu wanafanya ni haki, hata kama hawajafundishwa, sasa mbona wanajificha?
even if they have not been taught, but why are they hiding? Tell us, Felix.
Kitu ya kwanza Biblia mbona inatuambia kwamba twende duniani? Ndio hiyo.
Now according to the Felix is saying, why is the Bible telling us to go to the world?
Endelea.
Now go to the world and preach the good news to all creation. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned.
Now if these people they know the right things, what to do?
Kama hao watu wanajua yale ya ukweli ya kuyatenda.
Wanajua
Now they know everything about God.
kuwahubiria,
Why is it we are going to preach to them? Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
hawajaelewa.
Because according to Felix, they have not understood the good news. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, we are back to our brothers.
Turudi kwa ndugu yetu.
He has said something very important.
Amesema kitu muhimu.
Even though you have not been taught that murdering someone is not right,
Ijapokuwa hujafundishwa ya kwamba kuua mtu ni dhambi, ndio maana
that's why you cannot allow to be murdered.
huwezi kubali ukaweze kuchinjwa.
And if you murder someone, you cannot feel good and say, I'm doing what is right.
Na unapochinja mtu huwezi furahia na uruke ukisema umetenda haki.
That's why the person cannot murder someone during the day.
Na ndio maana mtu hawezi angamiza mwenzake mchana.
Why?
Kwa nini?
We are going to preach to them us as people.
Tunaenda kuwahubiria sisi kama watu, lakini kabla ya sisi
But before even us, there are those things that are being taught by God directly.
kuna vitu ambavyo wamefundishwa na Mungu moja kwa moja.
You remember there's a day I was teaching you.
Unakumbuka kuna wakati nilikuwa nafundisha, tunapatana tu hapa Jumapili,
We only meet here on Sunday. Now, starting from tomorrow up to Saturday,
kuanzia siku ya kesho mpaka Jumamosi.
who is teaching you?
Nani anakufundisha?
You are not with the pastor.
Wewe unaitwa mchungaji.
And if you are not with the evangelist, all the rest part of your time,
Ikiwa hauna mwinjilisti, huo muda wako wote ulikuwa na Mungu,
you are with God. So you will find that teaching is still going on.
utapata kwamba mafundisho yanaendelea
Even without as evangelist, God is still teaching you.
hata bila wainjilisti. Mungu anaendelea kukufundisha,
And whatever God has taught you, even if you are alone
na kile Mungu amekufundisha hata ukiwa peke yako na umeelewa, ikiwa utaenda kuifanya,
and you have understood, if you are going to do it, you cannot say the pastor had not told me.
huwezi sema kwamba mchungaji ameniambia.
There are those things even the pastors have not told us.
Kuna vitu mingi ambavyo tunafanya na wachungaji hawajatuambia,
But God have already taught us directly.
lakini Mungu tayari ametufundisha moja kwa moja, na
And we cannot do them. We cannot do them.
hatuwezi zipuuza
And say, because you have not been taught.
na tuseme ya kwamba hatujafundishwa.
So Felix, when we go to teach these people,
Kwa hivyo Felix, tunapoenda kufundisha hao watu, haimaanishi hao watu wako pale zero.
it does not mean these people they are zero. God is teaching them and also using us as the vessel
Mungu anawafundisha na tena anatutumia kama vyombo kuwafikia.
to reach to them. That's why the people who died before the gospel,
Hiyo ndio maana wale waliokufa kabla ya Injili pia watahukumiwa,
they will also be judged. And they will be judged because of their conscience.
na watahukumiwa kwa sababu ya dhamira zao.
Because before they stole something, someone's thing,
Kwa sababu kabla hawajaiba kitu cha mtu,
they knew what we are doing is not right.
walijua ile kitu wanafanya ni dhambi.
That's why if someone is planting sugarcane,
Na ndio maana ikiwa mtu anapanda miwa,
you cannot go during the day to steal.
huwezi enda kuiba mchana.
And if you go during the day, you will go in a secret way.
Na ikiwa utaenda mchana, utaenda kwa njia ya kujificha.
It means what you are doing, yourself is a testimony
Inamaanisha kile unafanya we mwenyewe ni kwanza, we mwenyewe ni shuhuda
that what I'm doing is not right.
kwamba ile kitu unafanya sio haki.
Again to Felix.
Tena Felix,
Hao watu wenye wako duniani,
Now the people who are in the world,
hao watu kitu ya kwanza, kwa sababu gani ule wakati wenye tunasema anaenda kuiba,
the time this person is going to steal,
anajua kwamba anafanya makosa.
the person knows he's doing what is right, what's wrong.
Kwa sababu kulingana na sheria za dunia,
Now, according even to the law of the world,
sheria za dunia peke yake kwanza
according even to the law of the world,
zinasema kwamba ukiiba utafungwa gerezani,
if you steal, you are going to be arrested and jailed.
ukipatikana ukiua utafungwa gerezani.
If you will be found murdering, you will be arrested.
Sasa hao watu wamefocus sana sana kwa sheria za dunia,
Now, you will find these people focusing on the laws of the world.
lakini hata ambia huyu mtu wa kwamba
But now tell this person,
ukiua mtu utauliwa
if you kill someone, you will be killed.
na Mungu,
You will be killed by God.
huyo mtu hakuna kitu yenye atakusikia,
That person will not listen to you.
kwa sababu haelewi mambo ya roho, lakini anaelewa kwamba wizi ni mbaya kwa sababu serikali itamshika.
Because the person does not understand the things of... Because this person is understanding that the stealing is bad because the government will arrest the person.
Patikana na mke wa mtu
If you will be found with someone's wife, go to the government now.
akupeleke kwa serikali, hiyo kesi utafungwa.
That one will be jailed.
Sasa the main thing that they are doing,
And kila ambacho hao watu wanatenda,
wana avoid kwenda gerezani,
they are only doing to avoid to be arrested.
si ati kwamba wana avoid kwenda mbinguni ama kuzimu.
It is not that they are avoiding not to go to hell or to heaven.
Lakini kama hatungekuwa na sheria za serikali,
If the government could not have been with laws,
mambo ingekuwa hatari hapa duniani.
things could have been in the mess.
acha nijibu pastor.
Oh, again to Felix now and to Steve.
Ameeleza vizuri kuhusu sheria za dunia.
He has explained very well about the laws of the world.
Tuko na wewe wawili,
Now we are with you.
tunasengenya huyu ndugu.
We are now gossiping about this our brother.
Anapofika tumenyamaza.
When he comes, then we keep quiet.
Kuna sheria ya dunia ambayo inaeleza kuhusu masengenyo.
Is there any law of the world telling us about gossiping?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa mfano mlikuwa mnasengenya huyu,
Now, we were gossiping our brother Dennis.
Yes.
akisikia kitu yenye mnaongelea
If Dennis will hear what you're talking about,
na apeleke mbele, pia itakuwa sheria.
if he takes you ahead, it will be a law.
Gossiping
Go ani kusengenya.
Serikali ikikupata ukiongelea mtu kinyume na yeye,
If the government will find you speaking against someone, that one will be arrested.
si bado yeah. Ni vile watu sheria.
It is because many people, they don't know the laws.
Mbona ukitusi mtu
Why is it when you abuse someone, if the person will take you to the court, you will be arrested?
akikupeleka mbele, hakuna watu wengi wa dunia wamefocus na mambo ya serikali, si Mungu.
Many people of this world are looking at the government.
Wanaogopa kwenda gerezani,
They are fearing to go to jail.
lakini.
It is not that because they are fearing about hell, they are fearing about going to jail. Praise God.
Amen.
Now, I want us to pause from there,
Nataka tusimamishe mahali pale,
because we are going to polish on that area.
kwa sababu tunaenda kusugua na kupiga msasa hii eneo.
We want to know, this is a homework.
Tunataka tujue hii ni kazi ya ziada.
Can you sin intentionally and unintentionally?
Je, unaweza tenda dhambi kwa kutojua na kwa kujua?
That is the homework we are leaving behind.
Hiyo ndio kazi ya ziada ambayo tunawacha.
We want you to go and research from Jesus.
Tunataka uende ufuatilie kutoka kwa Yesu.
If you can sin intentionally or unintentionally,
Ikiwa unaweza tenda dhambi kwa kujua ama kwa kutojua.
and this one both to believers and to sinners.
Na hii ni ya kwa waumini na wasioamini.
There is where we are going to start from Sunday, because we want to polish from there.
Hapo ndio mahali tutaanzia Jumapili. Kwa sababu nataka tukaweze kupiga msasa pale.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And also another question.
Na hata swali lingine.
We want to know what is blasphemy sin. And dhambi ya kufuru, ya kukufuru.
Oh, tunataka tujue maana ya dhambi ya kufukuru Mungu.
Now we are leaving two homework.
Tunapeana kazi mbili.
You to go and research
We uende ukaweze kufuatilia.
the sin of blasphemy.
Ile dhambi ya kukufukuru na ile ingine,
And another one, if you can sin intentionally or unintentionally.
ikiwa unaweza tenda dhambi kwa kujua na kwa kutojua.
This one both to sinners and to believers.
Hii ni kwa upande zote mbili, waumini na wasioamini.
That one is the homework we are giving.
Hiyo ndio kazi ya ziada ambayo tunapeana.
Then we, after understanding fully about the sin,
Baada ya kuelewa yote kuhusu dhambi,
then we will come to that question.
tutakuja kwa ile swali.
Can the sin of someone else
Je, dhambi ya mtu yeyote inaweza dhuru mwingine?
affect someone? That's where we will come back after this one now.
Hiyo ndio mahali tutakujia baada ya hii sasa.
We have given people two homework.
Tumepea watu kazi mbili za ziada.
Please go and research about it.
Tafadhali enda ukaweze kufanya upelelezi.
And may God bless you.
Na Mungu.